Yes, Kenya. Tamu sana, tamu sana, tamu sana, yes. Yesterday, Raila Odinga picked Martha Karua as his running mate in this year's presidential election. Then immediately after that, KTN News went to Githurai 45 and did a random opinion poll, a random voting in Githurai 45. And the results were very, very interesting as to who the good people of Githurai prefer. Is it Azimio or Kenya Kwanza Alliance? So in this video, I want us to have a look at that clip by KTN News of exactly what happened yesterday in Githurai. For that clip is going to form the basis of our analysis and discussion right now. But before we do that, in case you've bumped here for the very first time, kindly subscribe, give this video a like. Have a look at this clip.
Vituo vya kura vimefungwa, bwana mwenyekiti. Kulikuwa na visa vya udanganyifu au kura imekuwa ya huru na haki?
Tumepiga kura kutoka vituo kama 7 hivi. Kumekuwa na rabsha katika kituo kimoja cha roundabout pale, jamaa wakitaka mshike mshike kidogo, lakini mwisho wa siku leo imekuwa ni siku muhimu sana katika uchaguzi mkuu unaokuja hapa nchini Kenya, na wananchi wameshazungumza kuanzia asubuhi, waliofurahishwa, walioghadhabishwa, lakini ukweli wa mambo uko hapa katika kijindoo changu hiki, kura zimepigwa, tutajua wamevutiwa, wamefurahishwa mgombea yupi yule ambaye atakuwa na ushawishi katika kuchagua rais wa tano, yani atawashawishi wananchi, atawashawishi wa Kenya. Je, ni Rigathi Gachagua ama ni Martha Karua? Upande wa Azimio, upande wa Kenya Kwanza. Nachukua maoni mawili matatu kutoka kwa wazee, alafu tunaingia katika kuhesabu kura. Kaa hapo hapo rafiki yangu. Tuanze na mama. Eti wewe unaamini kwamba wale waliosema kwamba Martha Karua hatakuwa na ushawishi wa kumsaidia Raila Odinga, wewe unaamini hilo katika mrengo wa Azimio?
Kwa majina yangu naitwa Njoki Dongo kutoka Githurai. Mimi nimefurahia sana siku ya leo kwa vile nimeona Raila yeye hapendi, hajipendi. Ameenda na mlengo vile IEBC wanataka. Wanapendelea, wanasema gender equation. Sasa tumeona Raila ako sawa na ako sete. Na tutaenda na huyo mzee mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Tutaenda na
Umesema eti nabii hakubaliki kwao, lakini anaweza kukubalika ulimwengu mzima.
Martha Karua wanasema hawezi kumpatia kwao, lakini mnabii haelewekangi kwao. Sasa IEBC wanajua Martha Karua ataweza, na hata hiyo imehailitiwa country worldwide. Inajulikana ati Martha Karua ataweza na itawezekana.
Haya, wewe unaitwa nani?
Haya, chairman wa Githurai ni mimi. Hey, ngoja, ngoja, ngoja. Haya, chairman amesema nilikuwa wa Azimio hapo mbele. Sasa wakati Gachagua alichaguliwa, mimi nikarudi UDA. Juu Gachagua ni wa kwetu Nyeri. Na nimefurahia hiyo sana.
Asante sana. Mimi naitwa James Konyiha Wafore kutoka Githurai, na nina furaha sana sababu nimefurahishwa sana na Raila Amolo Odinga, sababu vile ametuonesha leo, ametuonesha serikali mzuri ile imeandaliwa.
Kwa majina naitwa Kennedy.
Azimio! Order, order.
Tuhesabu kura. Sasa nataka tuwe na utulivu.
Kura.
Tunahesabu kura, tulia. Oda, oda. Haya.
Kura, sawa.
Oda jamaa, tuhesabu kura.
Kura iko hapa.
Hapana, hapana, hapana.
Haya.
Niko hapa mimi.
Tuhesabu kura. Sasa upande huu nataka uchukue za Gachagua.
UDA. UDA. Gachagua. Gachagua ni wa kwetu.
Upande huu nani? Haya.
Martha Karua.
Huyu ni Martha Karua.
Hii ya kwanza ni Karua.
Haya.
Weka hapo.
Karua 1.
Haya. Gachagua.
Sawa.
1. 1.
Haya, Gachagua.
Mbili.
Usihesabu, tutahesabu.
Sawa.
Tulia. Huyu ni Gachagua, mpatie. Usihesabu, tutahesabu zote.
Kwa sawa.
Karua.
Karua.
Martha Karua.
Karua.
Tuangalie sote, msiseme zimeibwa.
Karua.
Gachagua. Karua.
Karua.
Hapo ni Martha Karua.
Martha Karua.
Hapo ni Karua.
Karua.
Hapo ni Kenya Kwanza, Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza.
Hapa ni Martha Karua.
Karua. Hey.
Tulia, tulia. Hapa ni Azimio, hapa Gachagua, hapa Karua, hapa Ruto.
Azimio. Ya.
Haya, Karua.
Na unaangalia kula.
Hapa tunakwenda Karua.
Karua.
Hapa Karua.
Karua.
Haya.
Rigathi. Tunasonga hapa ni Azimio, Martha.
Nyeri kwa fawa ni Nyeri.
Azimio.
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 Ngoja. Oda, oda, Azimio.
La wote.
Azimio.
Azimio la wote.
Haji ndo Gachagua akwa. Andũ a Nyeri.
Azimio.
Azimio la wote. Karua.
Azimio.
Ehe.
Azimio.
Habari
Kenya Kwanza.
ndio hiyo.
Azimio.
Demokrasia.
Azimio.
Demokrasia.
Azimio.
Azimio.
Karua.
Azimio. Azimio.
Azimio.
Azimio.
Oi.
Azimio.
Gachagua. Kenya Kwanza. Karua.
Karua.
Huyu ndiye mama nikiwa na shida.
Azimio.
Gachagua hapa ni alipotisani Gachagua.
Gachagua.
Mimi ni wa Nyeri.
Azimio.
Oi Gachagua wakwa.
Azimio.
Azimio.
Wewe leta Gachagua.
Gachagua, chukua hiyo.
Na mnaangalia mnasoma vizuri.
Chukua hiyo.
Azimio.
Ngoja, Azimio taratibu. Kenya Kwanza, Azimio.
Kenya kwanza, Kenya kwanza.
Haitaibiwa.
Haya, tuwe na utulivu, tunamaliza.
Niko hapa.
Karua. Haya, Gachagua, Azimio,
Wewe ndio huyo.
Tuko na mama na tuko na baba.
Gachagua. Oda, tunamalizia. Gachagua, Azimio, Gachagua.
Msikubali shindwe mimi kwa
Haya, Karua, Karua.
Gachagua na president Gachagua hapa.
Karua.
Alafu Karua.
Azimio.
Haya, tulia, tulia, tuhesabu. Tulia, tulia.
Haya.
Sasa shika hii mic. Shika hii mic. Tunahesabu sote.
Haya.
Sawa. Gachagua, wale ambao wanasema Gachagua atakuwa na ushawishi mkubwa katika uchaguzi, sio?
Yes.
Gachagua moja.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, 10, 15,
Ndio. Tano.
8,
16,
10, sawa, 10. 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
11, 15, 16, 7, 8.
Gachagua.
Gachagua wetu, makofi.
Upande wa Azimio. Haya, oda wa Azimio.
Order. Order.
Sikia.
Azimio.
Martha Karua.
Sema neno kwa 1.
2,
Naenda kukasirika. Naenda kukasirika.
Tulia.
Naanguka, mnishikilie.
8, 9,
Ndio.
Naanguka.
13,
Ngoja, 18, 18,
18, 19, 20,
Woi, shathi Kirinyaga. Shathi Kirinyaga. Simeenda Kirinyaga.
24, 25,
26, 27, 20, 20.
31, 32,
Ndio.
Oh, sawa. 5. 6. Sasa. Eh! Wote ni wetu. Wote ni wetu.
Oda, oda, oda.
Wote ni wetu.
Oda. Haya, nadhani sasa kura upande wa Gachagua kwamba ameridhishwa na Gachagua alikuwa ni kura 19, na wale walioridhishwa na Martha Karua kwamba atakuwa na ushawishi mkubwa amekuwa ni kura sala.
Wetu. 7.
Kwa hivyo huku ni Azimio ama ni Kenya Kwanza?
Hao ni watu wa Kirinyaga. Kenya kwanza.
Haya, nashukuru sana kwa muda wenu.
UDA. Kenya kwanza.
Naitwa Ahmed Bahaj, Kivumbi 2022. Narudi kwako studio Zubaida. Asanteni, mmeridhika? Mmeridhika?
Tumebadilika.
Haya.
Wote ni wa kwetu.
Wote ni wa kwetu. Hiyo ndio kauli inastahili kuwepo, si kugombana, kuzozana, kuchukiana. Kura ikipigwa tunakubali matokeo, sio? Asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini pale mtandaoni kauli ni tofauti. Tunaona kwamba zimekaribia kufika takriban kura 3,000 pale mtandaoni. Tumeuliza nani ana ushawishi kati ya Rigathi Gachagua na Martha Karua. Asilimia 52 mnasema ni Rigathi Gachagua, asilimia 48 mnasema ni kwamba ni Martha Karua. Kwa kauli za kufunga kwa ufupi, daktari, umeona matokeo ya kura yalivyo. Mtandaoni tunaona kwamba wako sako kwa bako.
Yes. Having looked at that clip by KTN News, there are some things coming out very, very clearly. And I'm going to explain them in this video right now. The first thing coming out clearly, William Ruto supporters on the mountain are very loud, while Raila supporters, or rather Azimio supporters, are actually silent. And the funny thing about it is that Ruto supporters are actually loud, but they are a minority on the mountain. Raila supporters are silent, but actually a majority on the mountain. And I'm saying that because even before that voting you have just seen, in fact, if you are just to maybe gauge the opinion poll from what those people were talking or rather saying, you could actually think that now William Ruto is very popular on the mountain, going by how his supporters were actually behaving. They were bullying and very, very loud. But in actual sense, they were just the loud minority. Raila supporters, in my considered opinion, are coming out as very silent, but they are actually a majority. And that is exactly what I've been saying on the mountain. I'm seeing a very high possibility where Raila Amolo Odinga is actually going to beat William Ruto on the mountain. Raila is going to win the mountain vote. And that is something I've consistently been saying in this YouTube channel. And I've always maintained, ladies and gentlemen, that in Kenya, our politics is ethnic based. The ethnic kingpin, the ethnic and political kingpin of the mountain, Uhuru Kenyatta, supports Raila Amolo Odinga. The good people of the mountain will follow their ethnic and political kingpin to Raila Amolo Odinga. And that's exactly what has actually been proved on the ground through KTN News. That comes out very, very clearly. Ruto supporters are loud, but a minority. Azimio, rather Raila supporters, are actually silent, but a majority. And then secondly, I'm seeing Martha Karua giving Raila a goodwill not only across the country, but more so on the mountain. So I'm also tempted to conclude here that Raila made the right move, or rather a genius political move, by actually snubbing Kalonzo Musyoka and deciding to go for Martha Karua. That is something a good portion of Kenyans were actually skeptical about, including me. But it seems to appear that Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga had actually looked at the bigger picture, something some Kenyans, including me, maybe were not seeing. So Uhuru and Raila, they actually made the right political move by picking Martha Karua as Raila's running mate. Martha Karua is not only giving Raila Odinga a goodwill across the nation, but more so specifically on the mountain. And that is working wonders for Raila Amolo Odinga on the mountain. It's just changing Raila's fortunes on the mountain. That's exactly what I can say about that clip from KTN News. But in our later video, I'm going to do a detailed analysis onto the political implications of Raila Odinga actually picking Martha Karua as his running mate for this year's presidential election. Let me stop there for now. In case you've bumped here, just as I did state when we were starting, kindly subscribe, give this video a like. Thank you. God bless you. God bless Kenya.